Yangu tena yaliwaza.
Mziki ni dawa ya moyo, mziki ni dawa ya mawazo, unatuliza moyo. Yeah. Mziki dawa yangu, mziki dawa yangu, mziki dawa yangu, tena waliwaza, sema sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Show ya Mziki Dawa Yangu katika runinga ya Kongowea.
Pale ambapo mziki hauwezi, sidhani kunapo. Pale ambapo mziki hautibu, sidhani kama kunapo.
Caesar the boy. Caesar the boy.
Tena yaliwaza, mziki dawa yangu, mziki dawa yangu, mziki dawa yangu, tena yaliwaza.
Mziki haina asili yake. Mziki wangu una mwito. Mziki ni dawa ya moyo, mziki ni dawa ya mawazo, unatuliza moyo. Yeah. Mziki dawa yangu, mziki dawa yangu, mziki dawa yangu, tena waliwaza.
Mziki dawa yangu, mziki dawa yangu, mziki dawa yangu,
Tena waliwaza.
Mziki dawa yangu, mziki dawa yangu, mziki dawa yangu, mziki dawa yangu, tena yaliwaza. Na mtazamaji, nikiwa kaka Isaac Peculiar, na basi moja kwa moja tunapaa nawe katika show ya Mziki Dawa Yangu ambayo tunakuletea leo siku ya Alhamisi, na kama mnavyoona tupo katika ukumbi wa hoteli mojawapo tajwa tajika, Golf Hotel katika mji wa Kakamega. Kama unavyoona kuna nembo hapa, kwa kweli ishara tosha kwamba tupo katika hoteli tajwa tajika ya Golf, na hapa hivi kuna huduma nzuri ambayo kwamba inafanyika hapa. Tuna madimbwi ya kuogelea na vile vile vyumba vya kufanyia mikutano viko hapa, kwa hiyo usisumbuke, na bila kusahau vile vile kuna vyakula vizuri, vyakula vitamu, mapochopocho yako hapa, vyakula aina ainati, vyakula vya Kiafrika na Kizungu. Kuweza fika hapa uweze kupata burudani ama vile vile uweze kujivinjari na familia, na kwa hiyo mambo yatakuwa shwari sana. Na kama mnavyoona leo hii nina mgeni ambaye ameweza kufika katika show hii ya Mziki Dawa Yangu, na kwa tutakuwa tunaendelea kupatana naye hapa tuweze kujadiliana, kusemezana kindani ndani, ili tujue kwamba tasnia hii ya muziki mambo yatakuwa vipi, na kwa hiyo tutainua tasnia hii ya muziki namna gani. Naam, kakangu, uhali gani?
Niko salama sana.
Naam, ningependa pengine uweze kujitambulisha ili kwamba watazamaji wetu ambao wanatupata tokea sehemu tofauti tofauti wajua tupo live kwenye mitandao ya FB na vile vile YouTube. Kwa hivyo wafuasi wetu leo wana tamaa, wana kwa kweli rubani kaka Isaac Peculiar katika show ya Mziki Dawa Yangu hii leo ametuandalia nini, na itakuwa ni vyema ukijitambulisha. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Kwanza kabisa nataka kuchukua fursa hii kukushukuru sana kwa kazi nzuri unayofanya.
Naam.
Si kwa kawaida kwa vijana kama sisi kuchukua fursa hii kuitumia hivi.
Naam.
Wengine wamejiingiza katika mihadarati, unapata wengine katika mambo mengine tofauti tofauti ya kiulimwengu.
Naam, naam, naam.
Lakini nataka nikushukuru kwamba umechukua nafasi hii au fursa hii kukita katika mziki.
Ni kwa kweli. Naam, naam.
Niite Willy au Wa Nisha.
Naam, ni kwa kweli.
Wa Nisha ni mwanangu, mimi hapa ni baba mzazi mwenye mtoto mmoja.
Naam. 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 Willy Wa Nisha.
Wa Nisha ni mwanangu.
Ni vyema. Naam. Kwa hiyo wajua, nimekuwa nikisikia kule nje hewani tena unavuma sana, nasikia watu wakisema Willy Wa Nisha. Kwa hiyo nikataka kujua zaidi kuhusu Willy Wa Nisha, huyu ni nani, hata ndo nikapata fursa ya kuweza kufikia ili kwamba uje tushiriki nawe katika show hii ya Mziki Dawa Yangu. Na kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu maanake umefika, na nafikiri hii leo mambo yanakwenda kuchemka na mambo yatakuwa nzuri sana.
Sana sana kabisa.
Kwa hiyo kakangu Willy Wa Nisha,
Kayakaya na kumbi limejaa na imeshiba wakati inakamilika,
Yeah.
labda unieleze kwamba wewe ni msanii kama ninavyokujua kwamba wewe kwa hiyo unajihusisha na nyimbo wa aina gani?
na hii ni awamu ya pili tena. Karibu na usisonge mbali, na kabla tuweze kuendelea, na kurai kwamba ukaweze kusubscribe, like, comment and share wakati tunaendelea na mada yetu ya kayakaya la ukumbi katika vyuo
Wewe unafanya nyimbo za Kiinjili ama unafanya nyimbo za kutoa elimu kwa jamii ama namna gani? Yeah, nafikiri tuanzie hapo basi.
Asante.
vikuu ambapo ni siasa.
Kwanza kabisa mimi ni msanii,
Naam, mgeni wetu wa pili
Naam.
na naposema msanii
sasa ametoka moja kwa moja mpaka kutokea kule chuo
inatokana na jina sanaa,
Kwa kweli.
cha anuai cha Sigalagala kikuu, yani headquarter,
na sanaa ni kitu ambacho kiko pana zaidi.
Naam, naam.
na sio mwingine ila mwenyewe
Ninaposema mimi ni msanii,
Yeah,
atasema jina lake hapa. Vile vile yeye ni mgombea
mimi naimba, mimi ni
ni kweli.
kiti husika
mwandishi,
Naam.
ambacho mwenyewe atakisema, na yupo katika harakati ya kuweza
na kando na uandishi mimi nimeenda chuo kikuu,
Naam, kwa kweli.
kuzitafuta kura
Naam.
nikasomea ualimu
ili awe ni
Yeah.
katika somo la Kiswahili na jiografia.
kiongozi wa wanafunzi, maana
Naam, naam.
Kwa hiyo ukiniambia sanaa naielewa sana katika somo la Kiswahili,
mbingu ya uongozi vile vile imo ndani mwake, na yupo tayari
Naam, naam.
na sana sana najihusisha sana na nyimbo za Injili
kuweza kusemezana na sisi ambao ni viongozi,
Naam, naam.
na pia kuandikia wasanii ambao wako kama mimi
wanafunzi, walimu.
Naam.
wanaendelea kuwa, ambao labda hawana ule uwezo wa kuandika nyimbo, huwa nawaandikia sana.
Naam. Naam, naam.
Na katika nyanja hii naweza sema ni karama, it's a talent, na nimezaliwa nayo, kipaji nimezaliwa nayo Mungu sana, ndio hivyo.
Naam, ni buruhani kwa kweli, ama kipaji. Naam, alichokupa mpaji Mwenyezi Mungu. Naam, kwa kweli.
Na hivyo kipaji hiki nimeanza kukitumia nilipokuwa darasa la ngapi? Darasa la tatu.
Naam.
Kumbuka nikiimba zile nyimbo, afu kumbuka kwamba babangu pia alikuwa mcheza gita, so alikuwa pia anatunga, yeah.
Naam. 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 Alafu watu wanapenda, watu wanavutiwa sana. Naam.
So nikaanza kuimba nikiwa darasa la tatu, na hapo watu wengi walipenda kuvutiwa sana.
Ehe. Naam.
Na wakati muda uliendelea kusonga, sikuwa najua wakati huo ilikuwa ni akili ya kitoto, so huwezi itilia maanani sana, unaimba tu ili kwamba watu waone unaimba hivyo hivyo mabembea.
Naam. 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 Ehe. Naam. Na labda kama hujaendelea kwamba kuna jambo fulani ambalo kwamba ningependa unitilie dhahiri wa shahiri. Kuna hili jambo ambalo kwamba linasumbua watu wengi sana kuhusu hawa wasanii. Yaani nataka unifafanulie kwamba msanii ni mtu wa aina gani, sababu utapata Wakristo pengine ambao wanaimba kule kanisani wasingependwa kuitwa wasanii.
Asante.
Wanasema kwamba eti wasanii pengine ni wale waimbaji ambao wanaimba nyimbo za duniani huku. Na vile vile ulipokuwa ukizungumza hapo awali umesema kwamba wewe ni msanii na unafanya kazi sanaa, na navyojua mimi sanaa ni kwa mapana na inashika kila mtu. Hiyo sehemu yako ni gani kwamba unahisi kwamba wale wanaoimba kule kanisani vile vile ni wasanii ama utatofautisha vipi basi?
Asante.
Naam.
Nilivyosema kwamba sanaa ni kwa upana, na katika sanaa tuna vipera tofauti tofauti.
Ni kweli.
Kuna mziki katika sanaa.
Naam, kwa kweli.
Kwa hivyo tunaposema kwamba au unaponiuliza swali kwamba wale wanaoimba kanisani na hao wanaoimba katika nyimbo za dunia, je, wana utofauti gani pale?
Sio wasanii. Naam. Naam, naam.
Nataka kutoa utofauti huu kwamba wote ni wasanii.
Wote ni wasanii.
Wote ni wasanii kwa sababu wana uwezo fulani wa kufanya jambo, wote ni wasanii.
Naam. Naam, kwa kweli, kwa kweli, ni kweli.
Lakini utofauti unakuja kwamba wanaoimba kanisani, kwa kimombo tunasema they are ministers.
Naam. They are ministers.
Wale ni wahudumu, wanahudumu katika madhabahu.
Wahudumu, kwa kweli. Naam.
Na katika huduma, wakati unahudumu katika madhabahu, you are anointed.
Naam. You are anointed.
Yeah, umepakwa mafuta.
Yeah, aha.
Ukipakwa mafuta, wewe unaimba kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kushusha ile glory.
Naam. Naam. Naam, kwa kweli.
Nao ambao wanaimba secular music
Ehe.
Hao ni artists.
Ni artist.
Yeah.
Naam, kwa kweli.
So kuna utofauti ministers and an artist.
Naam, kwa kweli.
Artist anaenda before ama anafanya ile kazi ya artist, anataka fame, ajulikane ulimwengu kote, na akijulikana ulimwengu kote is before money.
Ni kweli kweli. Ajulikane. Naam. Yeah. Ni kweli.
Unaona?
Naam.
Ila kanisani sasa hapo ni glory inamrudia Mwenyezi Mungu.
Naam, naam, naam.
Na ukipata mtu anasema kwamba ni artist kwa madhabahu, anabadilisha madhabahu kuwa ni stage.
Yeah. Naam, kwa kweli. Ila umesema kwamba yote ni kazi sanaa, wanaoimba nyimbo za kidunia za duniani na vile vile kule kwingine, basi wote wanafanya kazi sanaa.
Haya basi, yote ni kazi ya sanaa. Wana uwezo kanisani wanafanya sanaa,
Kwa hiyo tutasema kwamba wote ni wasanii.
ni wasanii.
Naam, safi sana, nashukuru sababu umeweza kutia mambo waziwazi ili kwamba watu waweze kuelewa hapa na pale.
Asante. Asante.
Na kwa hiyo vile vile hapo awali umesema kwamba wewe ni msanii kiinjili, unaimba nyimbo za kiinjili, na nisingependa watazamaji waweze kwenda namna hiyo, yani wangeweza kusikia kwa kweli toka kwako, yani tena kaka Willy Wa Nisha anaimba vipi ama vile vile anamtukuza Mungu kwa njia gani. Kwa hiyo ningependa hata kwa wimbo moja, kuna huu wimbo wa Joel Lwaga unaobaki kama jinsi nilivyo. Yeah, ningependa angalau ugusie wimbo ule ili watazamaji waweze kujumuika nasi tunapo hata imba wimbo ule. Karibu sana.
Maisha haya ninapita tu, maana hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai. Maisha haya ninapita mimi, hali ya sasa ni kwa muda tu, maana ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai. Sema sitabaki kama nilivyo, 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 sitabaki kama nilivyo.
Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu, sitamani ya wengine wala sijilinganishi, najua wakati wangu upo, siogopeshwi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite.
Silalamiki,
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. One more time, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Na mtazamaji, umekuwa ni ushirikiano kati ya Willy Wa Nisha na kaka Isaac Peculiar, mdarisi mwenyewe, rubani wa Mziki Dawa Yangu show ambayo tena ipo hewani, na kwa hiyo bado tunaendelea na show hii. Kama unavyoona mgeni yuko hapa, na kwa hiyo atakuwa anaendelea kutia mambo fulani fulani wazi hapa na pale, na kwa hiyo mambo yatakuwa shwari sana. Na mkakangu Wa Nisha, umesema kwamba wewe ni mwanamuziki na ujue katika tasnia hii nitaliita ni kama ni safari ya.
Yeah.
Kwa hiyo sijui wewe ulianza muziki hapo lini na vile vile umetembea vipi katika safari hii? Hebu jaribu kutukia mambo wazi.
Mziki ni kama kifungu cha nguo.
Mhm.
Mwanzo kifungu cha nguo kikikosa au kikitoka kwenye nguo hakina maana tena.
Mhm.
Na nikisema kwamba bila mziki katika maisha
Mhm.
ni kama kuna watu wanapoteza tumaini.
Mhm.
Safari yangu ya mziki ilianza kitambo sana, zamani.
Naam, ilianza zamani. Kwa kweli.
Nilipoanza zamani,
Mhm.
nimekuwa mtu naandikia watu nyimbo, nimekuwa mtu natunga background music kwa sababu ya ile wanabiashara,
Mhm, kwa kweli. Mhm. Wanabiashara kwa kweli.
na challenge mingi imetokea katika wanamuziki wangu au safari yangu.
Mhm. Kwa kweli. Naam.
Maana unaweza andikia mtu wimbo, unamwitisha
Mhm. Mhm. Mfidia.
fidia ya shilingi, kwa mfano fidia ya shilingi 15,000, unapata anakubali mkataba, lakini baada ya mimi kufanya kazi mwishowe anaenda mkataba wetu
Kwa kweli. Mhm. Kwa kweli. Anakubali mkataba. Ehe. Mhm. Eh,
anaenda against our
kwa kweli mkataba unakwenda mrama namna hiyo.
mnakwenda mrama.
Kwa kweli.
So napata changamoto sana, na tayari nishafanya kazi, amechukua kazi, na pia kazi yangu pia naweza fanya kazi na makundi tofauti tofauti, lakini
Mhm, kwa kweli. Naam. Eh, naam. Mhm. Hawalipi.
hawalipi. So wanachukulia kama mtu wa kawaida tu, hawataki kujua utakula nini, hawataki kujua we unaishi vipi.
Naam. Naam. Naam, naam. Yeah. Naam, kwa kweli.
Haja yao ni kwamba umewafanyia kazi tu, umeona?
Yeah.
So ni challenge kubwa.
Naam. Kwa kweli.
Na katika pia safari hii ya muziki kuna kuvunjwa moyo.
Ehe. Ni kweli.
Utaenda mahali utapata watu au community fulani au wanaenzi mziki wao, wanaenzi kama mfano Ohangla Music, wanaenzi mziki wao.
Naam. Mhm. Ni kweli kweli. Yeah, kweli. Mhm. Naam.
Kwa hivyo sasa mimi kuleta mziki wangu pale, pengine niweke wimbo wangu pale hivyo, inakuwa ni ngumu sana.
Naam. Yeah. Naam, kwa kweli.
Inakuwa ni ngumu sana wale kuelewa tofauti wa lugha, pia inakuwa ni shida, challenge ya hapa na pale.
Naam. Hapa na pale. Naam, kwa hiyo umeweza kuzungumzia safari ya mziki yako tangia ulipoanza mziki, vile vile umeweza kugusia changamoto za hapa na pale, na ujue siku zote mie husema kwamba katika kila jambo huwa na pande mbili. Yani tena huwa kunakuwa na uzuri na ubaya hapa na pale. Kwa hiyo umeweza kuzungumzia changamoto ambazo kwamba zimekuwa zikikukumba pale, na vile vile ningependa tuweze kuangazia upande mwingine ule kwamba unahisi kwamba mziki basi unalipa, mziki una faida ama namna gani? Hebu jaribu tueleza, tujue mambo yako vipi ya pale pale. Karibu sana.
Nilianza kwa kusema kwamba mziki ni kama kifungu.
Mhm. Mziki ni kama kifungu.
Kifungu kikitoka kwenye nguo basi hakina maana.
Naam, naam. Mhm.
Mziki, ukiishi na mziki, ufahamu mziki, ukolee katika mziki, utakulisha.
Naam, kwa kweli. Naam, kwa kweli.
Sio nikwambia kwamba mimi ni mwalimu ama teacher, my profession,
Naam, naam, naam. Ehe,
lakini kwa kiwango kikubwa pesa ambayo mziki imenilipa nikilinganisha na kazi yangu ina utofauti mkubwa sana.
naam, naam. Kazi yako. Naam. Kosi uliokwenda chuoni kusomea.
Yeah. Nilienda chuoni.
Naam, naam.
Kwa maana nikiandikia mtu wimbo au nifanye hivi na hivi kupitia mziki, najikiti kimahitaji,
Yeah, naam, kwa kweli. Naam. Wewe yeah, kwa kweli.
nitalipa kodi, nitafanya vitu vingi kupitia mziki.
Naam, kweli.
Kwa hivyo naweza kuhimiza mtu au yeyote aliye pale nje anafanya mziki kwamba mziki unalipa,
Ehe. Mziki unalipa.
na pia mziki jinsi unavyosema kwamba mziki ni dawa, ni dawa.
Mhm. Naam, naam.
Mziki unaliwaza, mziki unabembeleza, mziki ni mbolezi.
Mhm. Naam, naam, naam.
Unaona umuhimu wa mziki.
Umuhimu wa mziki. Naam.
Wakati mwingine unapata una hasira, kupitia mziki hasira inatulia.
Ehe. Naam, naam.
Wakati mwingine unapata una huzuni, kupitia mziki huzuni unatulia.
Una huzuni. Naam, unatulia.
Wakati mwingine unahitaji furaha.
Kwa kweli.
Wakati utafanya mziki utapata furaha.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mziki si kwamba tu fedha peke yake, lakini pia health, mziki unatuliwaza.
Si fedha pekee, ina umuhimu mkubwa sana. Kwa kweli, ni kweli. Naam, kwa kweli. Naam, na labda vile vile ningependa kuuliza kwamba katika tasnia ya muziki umekuwa safarini, labda wajua wakati mwingi nimewakuta wanamuziki wakilumbana hapa na pale. Unapata mwanamuziki mmoja, msanii mmoja anampiga mwingine vita, yani pengine wanajaribu kushindana hapa na pale. Kwa hiyo sijui kama vile vile umepitia changamoto kama zile, yani unapata msanii anakupiga vita kisa na maana pengine sijui anakuona nyota itang'aa ama namna gani.
Yeah.
Hebu jaribu tuweke wazi ili tujue kwamba
Kwa kawaida hilo hutokea sana, hilo hutokea sana.
ehe, ehe, naam,
Na mi waga naambia mtu kwamba mziki si vita.
ehe, mziki si vita.
Mziki unazungumza, mziki unajieleza, mziki haujifosi.
Naam, naam, naam,
Ukiona mtu anataka vita, anataka fosi mziki,
ehe, mhm, atakulazimisha kwa kweli.
kulazimisha, nayo ni kutafuta kiki, anataka aonekane kwa watu ana nguvu, ana lakini mziki si vita.
Ni kweli kiki hapa na pale, kabisa. Naam. Kwa hiyo wewe hujawahi pishindana na mtu, basi mziki wako unafanya ukiwa umenyamaza? Ehe.
Physically kupigana na mtu kwa sababu ya mziki huwaga naondokea, lakini kwa maneno, kuna watu, kuna siku nyingine nilishushwa kwenye jukwaa kwa sababu ya wivu.
Mhm. Okay. Naam. Mhm. Naam. Naam. Sababu ya wivu. Eh, mtu ameshikwa na kinyongo kabisa, anakiungulia moyoni.
Nilikuwa napiga misere ya juu sana, yani tone zangu ziko juu. Sasa anashikwa na kinyongo huyo, anakiungulia mbaya sana, naona utamshinda, utamshinda star, nyota inang'aa.
Kwa kweli. Ehe. Naam. Naam.
So akaamua atumie maneno, unashushwa.
Naam, kwa kweli unashushwa.
Ama pengine mkataba, siku nyingine mkataba ukaenda ukakatwa kwa sababu ya wivu.
Ehe.
Nilikuwa nimeunda mchongo, mchongo ulikuwa ni mkubwa, sio wivu, anaona kwamba yeye anaweza kufanya hiyo kazi, so akaenda kwa pembeni akakata mchongo.
Safi na ehe. Naam. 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 Safi mtazamaji, nafikiri tunaendelea na kipindi hiki cha Mziki Dawa Yangu, na basi ningependa mgeni ambaye tunaye hapa leo katika show yangu aweze akatupa wimbo mwingine, kisha baadaye tutakuwa tunaendelea tokea pale, atakuwa anatueleza kwamba kwa wale wasanii chipukizi ambao pengine wanapania kujiunga katika tasnia hii, katika industry hii ya muziki, na kwa mambo atakuwa shwari sana.
Asante. Asante.
Karibu sana. Nafikiri utakuwa unatupa ule wimbo na kwa hiyo mambo yatakuwa shwari sana.
Kila siku Mungu ametupa zawadi ya uhai, afya njema, hata tukikosea anatupa zawadi, zawadi ya uhai, afya njema. Hivyo neno asante litakaa kinywani mwangu daima bila kukoma. Ndio maana kila siku tunapoamka tunamshukuru Mungu kwa zawadi. Wengine wamepata, wengine wamekosa. Mimi namshukuru kwa zawadi, nashukuru kwa zawadi ya uhai na afya njema, nashukuru kwa zawadi ya uhai na afya njema. Asante kwa zawadi ya uhai na afya njema. Asante kwa zawadi ya uhai Nimepitia mengi sikufeli, niliandaliwa kufeli, umenisimamisha tena Bwana. Kila siku Mungu amenipa zawadi, zawadi ya uhai, afya njema, hata nikikosea ananipa zawadi, zawadi ya uhai na afya njema. Hivyo neno asante litakaa kinywani mwangu daima bila kukoma. Ndio maana kila siku ninapoamka ninashukuru Mungu kwa zawadi. Wengine wamepata, wengine wamekosa, ila tamshukuru kwa zawadi. Nashukuru kwa zawadi ya uhai na afya njema. Ninashukuru kwa zawadi ya uhai na afya njema. Asante kwa zawadi ya uhai na afya njema.
Na mtazamaji, nafikiri alama utapeana wewe mwenyewe, sababu nafikiri umeshamsikia huyu kaka Wa Nisha jinsi anavyofanya mambo yake pale, na nafikiri utampa alama mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri tunaendelea vizuri, na basi ningependa kumrejelea tena mgeni ambaye yupo nasi katika show ya leo. Nimuulize kwamba wasia wako ni upi kakangu Wa Nisha, kwa wale wasanii chipukizi ambao wanapania kujiunga katika tasnia hii ya muziki, utawapa usemi upi? Basi karibu sana.
Asante. Wasia wangu kwa wale wasanii chipukizi, haswa the ministers, ninataka kuambia tusikate tamaa.
Naam.
Kitu cha kwanza, kwa kile kidogo unachomfanyia Mungu usikate tamaa.
Kwa kweli.
Haijalishi unaimba vipi, lakini wakati utaimba katika roho na katika kweli, Mungu husikia maombi, husikia maombi.
Naam. Mwenyezi Mungu sikia maombi. Naam.
Naona mara nyingi sana tumebadilisha madhabahu, imekuwa ni madhabahu, imekuwa stage. Na nikisema stage, it is after competition.
Naam. Kwa kweli.
We are competing to showcase our talents.
Naam.
Our talents
Naam, yaani wamaanishe kwamba madhabahu yamekuwa jukwaa la michezo.
yamekuwa ni jukwaa sasa la michezo.
Okay, naam.
Tumesahau the greatest task ambayo Mungu aliweka ndani yetu kama ministers ni kushusha uwepo wake na glory imrudie Mwenyezi Mungu.
Naam. Uwepo wake kwa kweli. Naam.
Kwa hiyo nataka kuwahimiza wale wasanii wanaokuja, haswa ministers, don't give up.
Naam. Naam.
As long as you are doing that task
Naam.
with passion,
Naam.
prayer,
Kwa kweli.
utafika mbali na Mungu atakuwa pamoja nawe.
Ehe.
Na pia wale wasanii ambao wanaimba nyimbo za secular pia kumbukeni kwamba safari na vitu vyake na changamoto.
Ehe. Ehe.
Usivunjwe na mtu mmoja, kuwa tayari kuvunjwa na watu wengi. Kwa hiyo fanya moyo wako uwe mgumu.
Naam. Naam.
Hakuna mtu anayeanza juu akamalizia juu, lakini kuna mtu anaanza chini na akamalizia juu.
Ehe. Yeah. Naam.
Ninajifunza hivyo.
Kwa kweli.
Ukianza chini kwa uvumilivu, then you humble yourself, na unajua malengo yako ya pale mbele, unataka nini katika wanamuziki au sanaa, utafika pale ambako unataka kwenda.
Ehe. Ni kweli kweli. Naam. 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 Naam.
Haijalishi kuna watu wanaimba vizuri, kuna watu wana maproducer wazuri, kuna watu wanaimba vizuri, lakini wewe tegemeo lako au jiegemee mwenyewe kwamba una goal fulani unataka uachieve katika maisha, utafika pale.
Ehe. Naam. Ehe. Kwa kweli.
Yeah.
Safi, nashukuru sana kaka Wa Nisha.
Nafikiri umeweza kuangazia angazia mambo mengi sana hapa na pale. Nafikiri watazamaji wetu wameweza kuelimika hapa na pale, hata wasanii chipukizi nafikiri wameweza kuona faida ya show hii ya Mziki Dawa Yangu.
Asante.
Na mtazamaji, imekuwa ni show ya Mziki Dawa Yangu katika runinga ya Kongowea, na basi waweza kuendelea mbele hata unapo subscribe, like and share video hii ifike mbali, na kwa hiyo mambo yatakuwa shwari sana. Tutakuwa tunakuletea show hii ya Mziki Dawa Yangu tukiwa na mgeni kila siku ya Alhamisi, lakini burudani utakuwa unapata siku ya Jumamosi mida saa 3, na mambo yatakuwa shwari sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri, Mola wajalie.
Pale ambapo mziki hauwezi, sidhani kunapo. Pale ambapo mziki hautibu, sidhani kama kunapo. Maana mziki ni dawa, maana mziki ni dawa, maana mziki ni dawa. Nimetafakari sana chanzo cha mziki, siwezi sema. Nimetafakari sana asili ya mziki na siwezi sema. Mziki ni dawa, tena yaliwaza. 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 Mziki ni dawa, tena yaliwaza.
Muziki ni dawa,
Mziki ni dawa, tena yaliwaza.
liwaza. Muziki ni dawa,
Mziki ni dawa, tena yaliwaza.
muziki ni dawa, tena liwaza.
Mziki ni dawa, tena yaliwaza.
Muziki ni dawa.
Mziki ni dawa. Oh.
Safi mtazamaji, hadi wakati mwingine, Mola atakapotujalia, kwa heri.